Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Ikiwa siku moja tangu kutokea kwa tukio lililoibua hisia za watu mbalimbali la mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kuonekana kuwachapa viboko wanafunzi wa sekondari ya Kiwanja ambao wanadaiwa kuchoma mabweni baada ya kupokonywa simu zao, Chalamila amerudi tena shuleni hapo asubuhi hii ya leo Ijumaa ya Oktoba 4, 2019 na kusisitiza kuwa yeye ndiyo bosi wa mkuu wa shule, kwa hiyo ana mamlaka ya kuwachapa viboko wanafunzi. Nikimnukuu, "Mtakumbuka jana nilikuwepo hapa, nilipiga vijana viboko. Wengine wamenijadili sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mkuu wa mkoa anatoa wapi mamlaka haya? Mkuu wa shule bosi wake ni mkuu wa mkoa, kama yeye anaruhusiwa kuwachapa basi mimi natakiwa niwacharaze sana."
Mtakumbuka jana nilikuwepo hapa nimepiga vijana viboko. Wengine wamejadili sana kwenye mitandao, mkuu wa shule anatoa wapi mamlaka haya? Nani mkuu wa mkoa? Anayeruhusiwa kupiga viboko ni mkuu wa shule, lakini mkuu wa shule bosi wake ni mkuu wa mkoa kwenye mkoa. Mmenielewa eh? Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nikucharaze sana. Kama mkuu wa shule anaruhusiwa, basi mimi nikutandike sana, sio kidogo. Mmenielewa mpaka hapo? Mmenielewa jamani vijana? Sasa nimetafakari sana kwamba nyinyi mliochoma yale mabweni, ule mfuko wa simu kwa nyinyi mliochoma yale mabweni yale, kuna masimu yako hapa, lakini vile vile mmetengeneza madubwasha kama haya ambayo ni hatari, yanaweza kachoma shule yetu yote. Kama mnaona mnawashwa kwenda kuchoma vitu, mkachome majengo ya nani jamani? Ya wazazi wenu.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ameagiza wanafunzi wote wa kidato cha tano na cha sita kurudi nyumbani hadi Oktoba 18, 2019, ambapo watapaswa kurejea kila mmoja akiwa amelipa shilingi 200,000, huku wale waliohusishwa moja kwa moja na kuchoma kwa mabweni wanatakiwa kulipa shilingi 500,000 ili zitumike kujengea mabweni hayo.
Kwa kutoka sasa nafunga form 5 na form 6. Mnaondoka kwenda kwenu. Na ikifika saa 4 saa 5 watu wanang'ang'aa hapa, mtakung'utwa kichapo cha kufa mtu. Kwa sababu huo ni utovu wa nidhamu. Na walimu wanaofundisha form 5 na 6 mtakwenda likizo kidogo, apumzike kidogo. Kwa nini tunafunga form 5 na 6? Kwa sababu hamna sehemu ya kukaa. Mahala mlipopaswa kukaa mmechoma. Kisa mmechukuliwa simu zenu ambazo huruhusiwi kuwa nayo simu hapa. Kwa hiyo mkuu wa shule, bodi ilipaswa iwe imekwisha kaa tangu siku ya kwanza ilipotokea tukio.
Walimu wa kidato cha tano na cha sita wamepewa likizo fupi. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.